Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala imami lmursalin nabiyina Muhammad bin Abdillahi as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamu Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. As-su'al muwajjahun ilayna min akhina al-fadil Chamakope hafidhahullah. Hili ni swali ambalo limeelekezwa kwetu na ndugu yetu mbora Bwana Abdul Chamakope, Allah muhifadhi. Na swali inaonekana kiasili sio la kwake yeye. Yeye ameliforward hili swali kama alivyoandikiwa au kama alivyolikuta, akalileta kwetu ili lipatikane jawabu insha Allah. Na swali linasema hivi: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, mimi nilikuwa naomba kufahamishwa kuhusu huu urembo wa sisi kina mama. Nafahamu kuwa aina ya nywele za dukani za sisi kina mama ni haramu, hazifai kusukia kwa sababu haziingii maji. Swali langu ni hili: kama ukiwa unaosha ni sahihi kuzisuka? Swali la pili, kusukia nyuzi ni halali? Naomba kuelekezwa kwa upana zaidi, ndugu zangu katika imani. Naam, tunajibu kusema wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hili swali lina majibu ndani yake, bali lina maelekezo ndani yake. Kama sehemu ya kwanza aliposema anafahamu kuwa nywele za dukani za kina mama ni haramu. Sasa hii ni hukumu tayari amekwisha kuitoa kwamba yeye anaona nywele za kina mama za dukani ni haramu. Lakini pili, akatoa hukumu nyingine pia kwa kusema kwamba hazifai kusukia kwa sababu haziingii maji. Hii pia ni hukumu. Alafu ndio akauliza swali, je, kama akiwa anaosha, kwa sababu kwa jawabu lililotangulia linaonyesha uharamu wake ni kuto kuingia maji. Sasa akiwa anaosha hizi nywele zake, ikawa ile ila ya kuwa maji hayaingii haipo na maji yakawa yanaingia, je, hukumu bado itakuwa ndio hiyo? Sasa namna ya uulizaji wa maswali haiwi hivi. Namna ya uulizaji wa maswali haiwi hivi. Unauliza maswali wakati tayari umekwisha kuweka majawabu ndani yake. Kwa hii inamfanya mjibuji kwanza arekebishe swali kisha ndo ajibu kile ambacho kimeulizwa. Sasa katika kurekebisha naleta nukuu kwanza, alafu nitatia taaliki baada. Kwanza kabisa ni hukumu ya kutumia nywele za dukani. Je, hukumu yake ni sawasawa na hii aliyenukuu mzungumzaji au kuna hukumu nyingine? Wamewafikiana alfuqaha Ala hurmati wasli almar'ati sha'raha bisha'rin adamiyyin, wamewafikiana wanawazuoni juu ya uharamu wa mwanamke kuunganisha nywele zake na nywele za mwanadamu mwingine, liumumi alahadithi sahiha almusarraha bihurmati dhalik, sababu zimekuja hadithi za ujumla zilizokuja kuweka uwazi wa uharamu wa kufanya hivyo. Minha qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi hizo ni kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo imetajwa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Nakumbuka kwa hadithi Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambapo anasema alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu alwasila walmustawsila, Allah amemlaani mwanamke mwenye kuunganisha nywele zake na nywele nyingine, na yule mwenye kutaka kuunganishwa nywele hizo, wanamisa walmutanamisa, na yule mwenye kuchonga nyusi zake na yule mwenye kutaka kuchongwa nyusi zake. Fafi sahihaini an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pia imekuja hadithi nyingine ndani ya Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kwa masimulizi ya Ummul Mu'minin Ummu Abdillahi Aisha, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, anna imra'atan min al-ansari zawajat ibnatan laha, mama mmoja wa Kiansari alimuozesha binti yake. Fashtakat maradhat, akapatwa na maradhi. Fatasaqata sha'ruha, nywele zake zikapukutika. Faatat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqalat, yule mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna zawjaha yuriduha, hakika mume wake anamtaka binti huyo. Afa aslu sha'raha, je, naweza nikaunganisha nywele zake baada ya kuwa zimepukutika? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana alwasilat, kwamba Allah tabaraka wa taala amewalaani wanawake wenye kuunganisha nywele kwa nywele za watu wengine. Wa hunaka ahadithu ukhra fi tahrimi wasli ash-sha'ri wa la'ni alwasila walmustawsila, zipo hadithi nyingine ambazo zinaharamisha kuunganisha nywele na nywele nyingine. Qala al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, wa hadhihi al-ahadithu sarihatun fi tahrimi al-wasl, na hadithi hizi zipo wazi kabisa katika kuharamisha kuunganisha nywele za mwanamke na nywele nyingine. Wala'nu alwasila walmustawsila mutlaqa, na kumlaani mwenye kuunganisha na mwenye kuunganishwa kwa ujumla. Wa hadha huwa aldhahir almukhtar, na huu mtazamo ndio mtazamo uliokuwa dhahir na ndio mtazamo uliochaguliwa uliokuwa sahihi zaidi. Waqala aidan wa fi hadha alhadith anna alwasla haramun sawa'un kana lima'dhura au arus au ghairihima, ni haramu sawasawa awe na udhuru au awe katika arus, yani ni biharusi au sababu nyinginezo. Wa amma alwaslu bighairi sha'ri aladami, ama kuunganisha nywele na nywele zisizokuwa za mwanadamu mwenzake, fafihi khilafun baina ahli alilmi, hapa pana khilafu baina ya wanawazuoni, yani mfano wa hizi nywele zilizoulizwa za dukani, nywele za madukani, wanawazuoni wamehitilafiana. Faqad rajaha Ibn Qudama fi al-Mughni aljawaz. Al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye katika kitabu chake Al-Mughni amerajihisha mtazamo wa kujuzu kuunganisha kwa nywele hizi za madukani za plastiki hizi. Faqala wadhahiru anna almuharram innama huwa waslu ash-sha'ri bish-sha'r, Na dhahiri ni kwamba kilichokatazwa ni kuunganisha nywele kwa nywele, lima fihi min at-tadlis, kwa sababu ndani yake kunaleta udanganyifu, wastimalu sha'ri almukhtalafi fi najasatihi, na inakuwa hapo ametumia nywele ambazo wanazuoni wanakhtilafiana kuwa ni tahara au ni najis, kwa sababu zimetoka kwa mwanadamu. Wa ghairi dhalik la yuharram, ama nywele kinyume na hizi za kutoka mwanadamu, zikawa nywele hizi za madukani za kutengeneza viwandani, la yuharram, hizi hazikatazwi, liadami hadhihi almaani fihi, kwa sababu hizi maana zilizopelekea nywele za kawaida zikatazwe hazipatikani kwenye maana hizo katika nywele za madukani. Wa husulu almaslaha min tahsini almar'a lizawjiha, na kwa sababu hizi za madukani zinapatikana ndani yake maslaha ya mwanamke kupambwa na kupambika kwa ajili ya mume wake. Na hapa tulete tofauti. Kwanza nimalizie maneno ya Imamu Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema min ghairi madhara, pasina kupatikana madhara ya kumnyoa mtu ili kupachikiza nywele hizo kwa mtu mwingine. Nilete utofauti hapa, zinakatazwa nywele zilizotolewa kwa mwanadamu mmoja kwenda kumpachikiza mwanadamu mwingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake wana nywele ndefu sana, hasa hizi jamii za Kihindi, za Kiarabu, za Kizungu, wanawake wao wanakuwa na nywele ndefu sana. Kwa hiyo dhahir ni kwamba wakati huo yalikuwa haya, hizi nywele zilikuwa zikikatwa hazitupwi, zinauzwa, zinagaiwa zawadi kwa mtu anakwenda kuunganisha nywele zile na nywele zake. Hizi ndio ambazo zimekatazwa, na miongoni mwa sababu za makatazo ni kwa kwake wanaozuoni wanakhtilafiana juu ya tahara nywele hizo au najas, kwa kwake ni najas. Kwa hizo ndio ambazo zilikuwa nakatazwa. Ama hizi zilizotengenezwa kwa maana ya kwamba zipo madukani, zimetengenezwa kutoka viwandani, tumeona mtazamo wa Imam Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi, pamoja na kuthibitisha khilaf baina ahli alilmi kuwa wamekhitilafiana kujuzu au kutokujuzu, lakini yeye akarajihisha mtazamo wa kujuzu kuunganisha nywele za madukani. Waqala an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Majmu', katika kitabu Majmu' Sharhu al-Muhadhab, al-Imam an-Nawawi rahimahullah akasema wa amma rabtu ash-sha'ri bi khuyuti al-hariri al-mulawwana wa nahwiha mimma la yushbihu ash-sha'ri falaysa bimanhiyin anhu, intaha kalamuhu rahimahullah. Ama kuunganisha nywele kwa kutumia nyuzi sawa sawa zile za hariri au nyinginezo, ziwe zina rangi au ziwe zina rangi, na mfano nywele kama hizo za madukani ni katika mambo ambayo hayafananishi na nywele za asili. Zikiwa katika hali kama hii, basi sio jambo lililokatazwa. Mwisho wa kumnukuu al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa binaun alayhi, na kwa maelezo haya, fala haraja fi an tasila as-sailatu sha'raha bi sha'ri sana'i tahir. Kwa maelezo haya hakuna ugumu, hakuna uzito, hakuna dhambi kwa kuunganisha huyu aliyeuliza swali nywele zake kwa nywele za viwandani ambazo ni tahara, au bikhuyuti wa nahwiha, au aziweke azishone nywele zake kwa nyuzi, yale manyuzi nyuzi ambayo ametengenezwa kama nywele yale pia. Kwa fatwa hii inajuzisha. Faqad rawa Abu Dawuda an Sa'idi ibn Jubair qal, amepokea al-Imamu Abu Dawuda as-Sajistani katika sunani yake rahmatullahi ta'ala alayhi, kutokana na Sa'id ibn Jubairi katika Sadatu Tabi'in rahimahullah, amesema la ba'sa bil qaramili, hakuna ubaya kutumia qaramil. Qala Abu Dawuda kaannahu yadhhabu ila anna almanhi anhu shu'uru nisai, kana kwamba yeye anakwenda katika mtazamo wa kwamba kilichokatazwa ni nywele za wanawake binadamu walizozikata zilizokuwa ndefu kwenda kuunganisha kwa watu wengine.
Qala Abu Dawuda rahmatullahi ta'ala alayhi, kana Ahmad yaqul alqaramil laisa bihi ba'as, hizi qaramil hakuna ubaya kuzitumia. Walqaramilu khuyutu min haririn au sufin, hizi ni nyuzi nyuzi, kamba kamba ambazo zinatengenezwa kwa hariri au kwa sufi. Yu'malu dhafairu tasulu bihi almar'atu sha'raha, zinatengenezwa kama misuko ambazo mwanamke anaunganisha na nywele zake. Waqad sabaqa lana dhikru aqwali ahli alilmi mufassalatan fi hadhihi almas'ala, amekwisha kutangulia kwetu sisi kunukuu dhikri za kunukuu aqwali za wanawazuoni kwa ufafanuzi kabisa katika masala haya. Watarjihu jawazi wad'i ma yu'rafu bilbaruka, na kurajihisha kujuzu kuweka yale yanayoitwa albaruka, kwa lugha ya Kiswahili ni mawigi. Metangulia kuweka nukuu za ahlul ilmi katika kujuzu pia kutumia mawigi, lakini naomba nihitimishe hizi fatwa kwa hitimisho hili. Huyu aliyezungumziwa hapa ni mke wa mtu ambaye anajipamba kwa ajili ya mume wake, na nywele zenyewe ziwe za madukani, zisiwe nywele za kutoka kwa mwanadamu zilizokatwa kwa mwanamke mwenzake au hata kwa mwanamume ambaye ana manywele mengi, zisiwe hivyo. Ama itakapokuwa za nyuzi ama zikawa za sufi ama zikawa ni nywele zimetengenezwa kwa design fulani kama tambara tambara fulani, akawa anazivaa anazisuka nywele hizi mwanamke kwa ajili ya mume wake, fajaiz. Ama hawa wanawake wa mitaani ambao wengine si wake za watu, wengine ni watu wenye tabia mbaya, hapo inakuwa la yajuz, kwa sababu illa ya hukumu ya jawaz ni kwa ajili ya kujipamba mwanamke kwa mume wake. Sasa akijipamba kwa asiyekuwa mume wake inakuwa ni haramu, na ndio maana fatwa sahihi katika masala haya, haifai kwa mwanamke kujipamba hali ya kuwa mwanamke huyo sio mke wa mtu, hali ya kuwa mwanamke huyo sio mke wa mtu. Sasa kwa maelezo haya, nadhani ili swali lililokuja kwamba ila ni kwamba haziingizi maji, lakini akasema pia, je, mtu akaamua kuziosha? Haya yote naona yatakuwa hayana msingi, kwa sababu hizo nywele zenyewe kauli rajih wa tarjihi al-Imam Ibn Qudama na al-Imam Abu Zakaria an-Nawawi, wao wanaona kwamba kwa mke kutumia nywele kama hizi za viwandani za dukani ni jaiz na wala sio muharram. Kwa hiyo vipengele vingine vya swali vitakuwa vimejitosheleza. Habari ya kuwa mtu anazitia maji ili kuondosha ila ya hukumu kwamba zikiwa zinazuia kuingia maji, unaona. Lakini pia swali, je, ni sahihi kuzisuka? Tumejibu hapa maelezo haya kwamba zinafaa kusukwa, lakini pia akauliza kusukia nyuzi ni halali, tumeshatoa maelezo hayo. Anakaomba kuelekezwa, tumeshatoa maelekezo mazuri biidhnillahi wa tawfiqihi. Wallahu a'la wa ajalla wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.